Tarehe ya leo ni tarehe 12 nadhani. Tarehe ngapi leo? 12 ya mwezi wa 6 2022. Tuendelee kuiombea tena Kenya kwa sababu wanaingia kwenye uchaguzi kesho kutwa. Lakini kuna jambo ambalo tunatakiwa kuombea kwa sasa hivi. Kwa mwezi huu wa 6 tuombe sana nchi ya Kenya. Lakini Mungu ameniambia kwamba miaka yote Kenya wanaingia kwenye uchaguzi huwa kuna uvunjifu wa amani sana. Kuna uharibifu sana, watu wengi wanakufa, watu wengi wanaumia sana. Lakini kwa mwaka huu kuna shwari Mungu ataiachilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye wakati Mungu wakati naendelea kuliombea na naendelea kuliombea, ninaona wanaingia kwenye uchaguzi, wanapiga kura, wanamaliza. Chaguo la Mungu Kenya, Ruto. Tumuombe sana Ruto. Ninaiona kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anaweza akampitisha huyu bwana. Lakini chaguo kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Japo wengine hawataki, hawataona nini, lakini kwenye ulimwengu wa roho naiona hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye wakati Mungu wakati naendelea kuliombea na naendelea kuliombea, ninaona wanaingia kwenye uchaguzi, wanapiga kura, wanamaliza. Ninaona wanakaa tena kwenye meza. Wako wengi wanakaa kwenye meza. Huyu huyu huyu, kwa sababu kuna kitu ambacho kinakwenda kuundwa. Atashinda sawa, lakini kuna kitu kinakwenda kuundwa. Najua watatafuta namna ya kupelekana mahakamani. Uchaguzi usirudiwe. Uchaguzi sema usirudiwe. Sema usirudiwe. Lakini Mungu ni mwema, atakayeshinda ashinde kabisa, na tuwaombee. Mungu najua ni mwaminifu, atatenda maajabu yake. Haleluya. Mshindi Ruto, tumuombe sana Ruto. Ninaiona kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri hapo ulipo. Lakini ichague kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Japo wengine hawataki, hawataona nini, lakini kwenye ulimwengu wa roho naiona hiyo. Lakini kwenye ulimwengu wa roho ninaiona kabisa kabisa nchi ya Kenya. Wakipitisha hiyo ni baraka. Wakipitisha hiyo wamefanikiwa. Pigia Yesu makofi mazuri hapo ulipo. Unaweza ukaongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Kuiombea sana taifa la Kenya kwa siku ya leo, Jumapili ya leo. Bwana Yesu asifiwe.